Away from that, the Bishop of the Apostolic Church located in Kibabii area, Bungoma County, has strongly disagreed with other church leaders in the country over their stance in criticizing President William Ruto's government, questioning whether it is failing the citizens. Stanley Waswa claims that the church has started a war with the government instead of praying for the leadership. Let's join our reporter Felix Wanjala.
Rais wetu William Samoei Ruto, sisi hatuko kwa hiyo mpango kabisa ya kusema ya kwamba oh, sadaka, tunataka sadaka. Kwanza nimekutafuta kwa muda mrefu.
In a statement, Bishop Stanley Waswa, the leader of Apostolic Church of Kibabii, has expressed a strong stance regarding the process by which religious leaders in the country are beginning to refuse donations from certain political leaders.
Bungoma, lakini mambo haya tunaheshimu NCCK.
Speaking in an interview broadcast by Tandao TV, Bishop Waswa strongly criticized church leaders who are involved in issues surrounding the lack of an independent Electoral Boundaries Commission (IEBC). He claimed that the leader of minority in the National Assembly, Junet Mohamed, has a role in pursuing President William Ruto to form a special committee that will oversee the appointment of members of the commission.
Kazi yetu tuko na yule wa upinzani saa hii ni nani? Na ule mbunge wa nani? Minority leader huyu ndio anastahili kwa Junet Mohamed. Junet Mohamed ndiye ameachiwa kwa kukosoa serikali. Lakini sisi kanisa kazi yetu sio kukosoa serikali. Kazi yetu ni kuleta pamoja serikali.
Regarding claims from some of Kenyans that the government has failed to fulfill its campaign promises, Bishop Waswa shared his views, emphasizing the importance of striving to implement political promises to improve the lives of citizens.
Ile swala la uongo, vile viongozi wa kanisa wanasema uongo iko katika upande wa serikali kuu na rais, hata wanasema rais mwenyewe ni mwongo. Unasema nini iwapo wanasema hiyo statement ya uongo na wanatoa ushahidi, wanaonyesha ushahidi ya ile uongo?
Rais si mwongo. Na yeye hajaahidi mtu kitu. Kile kitu ambacho rais wanasema ni plan. Unajua plan na kuahidi ni kitu tofauti. Yeye wanasema mipango yetu ni afya njema, mipango yetu ni barabara. Ni wapi alisema na hakufanya? Si mimi natoka Bungoma hapa. Alisimama lini akasema tutawajengea, tutafanya vile amefanya Bungoma? Hakuna mahali alikuwa amefanya, na tumeona haya mambo yametendeka. Kwa hivyo hili jambo la uongo, nafikiri kuna watu wanataka kulitumia tu kwa njia nyingine.
Additionally, Bishop Waswa condemned Generation Z youths and some religious leaders for disrespecting President William Ruto through social media and media outlets. He stressed that it's important for these leaders to show respect and seek ways to foster dialogue instead of creating divisions.
Tuko pamoja, kama kuna jambo si wanaongea hapo, maana tuko na channel ya kuongea. Sio kusimama kwa mitandao na kutusi rais, kumwambia rais ni muongo. Rais hajawahi kuwa muongo. Sisi ndio tumekosa njia, kwa sababu rais yeye anaweka na mipango zake ameweka kila siku. Ile manifesto yake amezungumza kila mara, tumekuwa na yeye. Sasa uongo imetokea wapi?
The National Council of Churches of Kenya, NCCK, recently criticized President William Ruto for some of his government's policies, claiming they oppress citizens. However, Bishop Waswa urged the council's leaders to find appropriate ways to initiate dialogue with the president to solve their differences for the benefit of the nation.
Mambo haya tunaheshimu NCCK, lakini yale mambo wanaamuka nayo si mazuri. Ndugu zangu, hii nchi inahitaji maombi yetu. Tukienda vile tunaenda namna hivyo, kila tukiamka asubuhi press conference ni kuwataka president. President ni kama driver wetu. Kazi yetu ni kupeana mwongozo kwa njia iliyo mzuri, sio ya kusimama na kusema rais ni muongo. Tuko na njia, maana nyinyi mko na nafasi, mkitaka kufika kwa rais mtafika. Mumwambie hii na hii bila kuingia kwa media na kuanza kuleta mzozo mkubwa.
On the issue of some religious leaders expressing their intention to support one of their own to run for the presidency, Bishop Waswa shared his position, emphasizing that it's important for religious leaders to To find ways to maintain peace and stability in the nation rather than interfering in politics in ways that can cause divisions. Reporting for Tandao News Outlook at 1, I'm Felix Wanjala.